Na wewe mstahiki meya, nataka ubadilike. Najua umeupata umeya wa bahati bahati hapa. Mimi napenda kuzungumza ukweli, nasema uongo ndugu zangu? Hukutakiwa kuwa meya. Aliyetakiwa sikumrudisha kuwa meya. Na bahati mbaya hata utafutaji wa meya hapo ulikuwa umejaa rushwa, na ndiyo maana katibu wa CCM wa hapa tumemsimamisha kazi. Atajadiliwa kwa sababu alikula rushwa kwa madiwani. Sasa na wewe kwa sababu umeupata umea, simamia kazi, usimamie hawa wanyonge. Na ninyi madiwani wenzangu, simamieni haki kwa watu waliowapigia kura. Udiwani ni utumishi. Hamuwezi mkawa mnapitisha bairozi za kuwaumiza wale watu waliowapigia kura. Kazi ya ubunge, kazi ya udiwani ni utumishi, na ni lazima kubeba msalaba wa utumishi kwa kuwatumikia wanyonge. Ni matumaini yangu baada ya wiki moja hizi kero sitazisikia tena, kwa sababu nimefurahi. Soko ni zuri, linapendeza, na wananchi wanaofanya humu wana moyo wa kufanya kazi, wana upendo mkubwa, na bidhaa wanazoziuza ni nzuri. Hata wao wenyewe wauzaji ni wazuri, watani zangu wa Morogoro. Tuzingatie sheria bila kuwanyanyasa watu. Kwa hiyo mkurugenzi wa manispaa, nimekueleza huko juu, hakuna cha bairo, hakuna cha bainini, fata sheria. Hakuna kuwatoza tena. Hawa watoza ushuru wako wanaokaa hapa wafukuze, kawape kazi nyingine, wakatoze ushuru kwenye vyoo kule mjini. Mnafahamu idadi ya vizimba? Vizimba viko 900. Vizimba sijui vya nini nini viko 300 na kitu. Hawa watu watakuwa wanalipa kila mwezi, watu wa humu. Anakuja analipa 20, kama ni kizimba cha benki mnajua mnazotoza. Wanalipa hizo full stop. Unaweka watu wa nini kukaa hapa? Na ndiyo maana wanakaa hapa kusumbua raia, na mimi sitaki raia wasumbuliwe wakati mimi nikiwa rais.